Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Leo kuna story ambayo inamuhusu msanii Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu Harmonize wakati anatoka katika game ya muziki wa Bongo Flava aliwahi kuchora tattoo ya Diamond Platnumz katika mkono wake wa kushoto, na tattoo hiyo ilikuwa inamaanisha mambo mengi sana. Na siku moja alihojiwa na kusema kwamba alichora tattoo hiyo kwa sababu alikuwa na mapenzi ya dhati na Diamond Platnumz, lakini pia ndiye msanii ambaye aliweza kuona kipaji chake na kuamua kumchukua na kumsaidia mpaka leo hii Watanzania wanamfahamu kwa jina la Harmonize. Japokuwa kumekuwa na tofauti za kibinadamu na wameweza kukosana na mpaka sasa hivi hawana maelewano mazuri, lakini ataendelea kuheshimu mchango wake ambao amemfanyia mpaka leo hii ameweza kuwa na maisha mazuri na anaweza kusaidia familia yake. Lakini swala kubwa ambalo limeweza kujitokeza siku hii ya leo ni kuhusiana na msanii Harmonize baada ya kufuta tattoo ambayo alikuwa amechora katika mkono wake wa kushoto. Na tunakumbuka Diamond Platnumz alishawahi kuulizwa kuhusiana na tattoo hiyo, lakini hakuwahi kufunguka chochote. Lakini Harmonize akawahi kuulizwa tena pia kuhusiana na swala hilo la tattoo na akasema kwamba hata siku moja hatakuja kuifuta. Lakini leo hii ameweza kuonyesha tattoo mpya ambayo ameweza kuchora, tattoo ya msanii ALIKIBA baada ya kuweza kuamua kuweza kumpa heshima ALIKIBA na kusema kwamba ALIKIBA ni msanii ambaye amekuwa akimheshimu, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akimfuatilia na akimpa appreciation kubwa sana. Na hili ni swala kubwa sana kutokana kwamba leo hii ameweza kufuta tattoo ya Diamond Platnumz na kuweza kuchora tattoo ya ALIKIBA. Hatujui ni nini ameweza, kwa nini ameamua kufanya hivi, tusubirie majibu kutoka kwake. Lakini pia kama bado hujasubscribe, nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka hapa hapa ndani ya Bongo Trending.